Umechoka, naomba njoo. Kuna watu watatu. Mungu ananiambia hicho ambacho kilikuwa kinakutesa kwa wiki nzima sasa hivi kinaondoka. Yaani majira haya wakati nazungumza kuna kitu kinakuachia. Usinifanye nizungumze zaidi ya mara moja. Sasa hivi kuna kitu kinatokea kwako. Njoo watu watatu, kuna kitu Mungu ananiambia ya kwamba kuna jambo jipya linatokea. Watu watatu, lakini zaidi ya watatu. Lakini kuna kitu Mungu anafanya kwenu. Niwaeleze kabisa watoto wangu ya kwamba kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yenu. Si nguvu tu zinazoweza kutufanya tuone mambo, lakini ni kuamini tu. Kuamini tu. Katika wiki hii nilikuwa nazungumza na kanisa kwa habari ya kuamini tu. Wakati malaika anamwendea mtu mmoja anaitwa Sara. Alipomwendea alimwambia hakika utazaa mwana. Lakini yule malaika alikuwa na mtazamo wake, mtazamo wa uzee wa mume, mtazamo wa yeye kuchoka, mtazamo wa kukoma kwa desturi za wanawake. Alimwambia malaika jambo hili halitowezekana, na alicheka. Lakini malaika anamwambia, je, kuna jambo gumu asiloliweza Mungu? Lilikuwa ni neno la kinabii kwa Mariamu ambalo lilikuwa linaruhusu mbegu isiyokuwa ya mwanaume ingie ndani ya tumbo la Mariamu. Anza kuona kitu cha tofauti kabisa. Wewe ulizaliwa, mamako aliposwa na mume, na huyo mume unamjua jina lake, ni babako kabisa, na umetokana na mbegu ya mwanaume. Lakini Mariamu, Sara wakati anafikiwa, alifikiwa kwa neno la kinabii. Neno la kinabii lilihitaji imani tu, halikuhitaji nguvu nyingine, halikuhitaji kufikiri fikiri, lilihitaji kuamini, lilihitaji kuamini. Sivyo ilivyokuwa kwa Mariam, sivyo ilivyokuwa kwa Mariam, lakini kwa Sara ilikuwa ni namna tu ya mbegu ya imani. Maana anasema baba amezeeka na mimi nimezeeka, na desturi za wanawake tumekoma. Lakini sasa hivi malaika anamwambia kuna kitu kitatokea. Na mimi nikiwa katika madhabahu ya CAG ambayo inanena kitu kinatimia, nataka uamini pamoja nami, uamini pamoja nami juu ya kile ambacho kimekufanya moyo wako uiname. Sasa hivi kuna kitu kinatokea, na kuna kitu kinatokea. Kuna watu mnabadilishiwa historia. Yale mambo yaliyokuwa yameshika maisha yako, kila wakati unaona uende kule unakotakiwa kwenda, yameshake, yani uende. Malaika akamwambia, mwakani majira kabla ya haya, takapokuja nitakuta toto la kiume litakuwa limezaliwa linaitwa Isaka. Sikiliza nikwambie, lile lilikuwa ni neno la kinabii. Na malaika alipoondoka, Yesu akazaliwa, na baada ya kuzaliwa Isaka, maandiko yanasema akabeba sura ya Yesu Kristo, kwa sababu ilikuwa ni mbegu ya Mungu ambayo ilitokana na neno la kinabii. Na leo mchana nazungumza na wewe, kuna vitu vya kihistoria vinatokea, yale ambayo hayawezekani kwa mkono wa kibinadamu, kwa Yahweh yanawezekana. Hivi ndivyo ninavyoprofesai kwa ajili ya maisha yako ya kwamba kuna kitu kinatokea. Haijalishi vitu vinakataa kiasi gani, haijalishi mambo yanakataa kiasi gani, lakini sikiliza nikwambie, kuna kitu kinatokea. Kuna mambo yanabadilika, sio yale, sio yale. Kuna mambo yanabadilika, kuna vitu visivyowezekana vinawezekana, na hiyo neema iwe juu yako, mfalme wa amani. Hiyo neema iguse mtu leo, hiyo neema ibadilishe historia, hiyo neema ibadilishe historia, hiyo neema ifungue vifungo, hiyo neema sasa hivi, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema ikabadilishe historia, ikabadilishe historia, ikabadilishe historia. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Jambo jipya litokee, jambo jipya litokee. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vinatokea, na kuna vitu vinatokea. Gosh!
Kuna vitu vinatokea, kuna vitu vinatokea. Hili jini limekutesa zaidi ya miaka 5, limekuwa ndani yako likisumbua maisha yako. Leo kuna kitu kinatokea. Wewe jini, come on. Wewe jini ndani ya mwanamke huyo, wewe jini, sikiliza sauti ya Yahweh. Wewe jini, moja. Wewe jini, mbili. Wewe jini, chini, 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 na kuamuru kwa mamlaka niliyopewa na Yahweh, wewe jini, toka ndani yake, achilia kitovu chake, achilia kitovu chake, achilia kitovu chake. Jesus mighty name. Kuna kitu kinatokea sasa hivi, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Moto huwezi kuuzuia. Fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, fire! Lazima uwekwe huru leo, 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 mshikilie hivyo hivyo. Leo, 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 leo. Wewe jini, umetumwa kufanya nini kwenye mwili wa mwanamke huyu? Umetumwa kufanya nini? Umetumwa kufanya nini? Umetumwa kufanya nini? Umetumwa kufanya nini? Na kuwashia moto kwa mara ya pili, kwa mara ya pili, come on. Kwa mara ya pili, come on. Kwa mara ya pili, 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 fire! Kwa mara ya pili, kwa mara ya pili. Agano katika kitovu, agano katika kitovu, now, katika jina la Yesu, leo chia mwili wake. Pigie makofi mtakatifu Yesu. Kila mmoja unawekwa huru, kila mmoja unawekwa huru, unawekwa huru, kila mmoja unawekwa huru. Fire Holy Ghost. Kila mmoja unawekwa huru leo, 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 leo. Kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila naliona agano, naliona agano. Hili ni agano zaidi ya miaka 3 limekuwa ndani yako, lakini leo aliwezi kuishi tena katika jina la Yesu. Moja, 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 four. Kila agano, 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 kila agano. Acha, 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 achape bakora. Achape, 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 achape. Agano lolote, agano ndani yake, agano ndani yake. Jesus. Mwenyewe tena, mwenyewe tena, kuna kitu kinatokea. Na ni agano, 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 agano. Kila agano, kila agano cha mkono wake, kila agano, kila agano, agano kwenye macho, agano kwenye mikono. Simamisha tena, msimamishe, kuna moto unatokea. Kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, agano kwenye macho, agano kwenye mikono, agano kwenye shingo, agano kwenye mikono, agano kwenye mikono, agano kwenye mikono. Chapwa, chapwa. Piga makofi Yesu, piga makofi tena. Kuna kitu kinatokea sasa hivi. Kuna kitu kinatokea. Kila mmoja simama hapo ulipo. Unashangaa shangaa tu, kila mmoja simama hapo ulipo. Simama, inua mikono yako juu, asibaki mtu chini. Kila mmoja simama juu. Simama juu. Mwache, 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 mwache binti yako. Wache tu hapo. Inua mikono yako juu tu.
Kuna kitu kinatokea sasa hivi. Kuna watu wanahudumiwa sasa hivi. Una mikono yako, fumba macho yako. Kanisani hatushangai. Kanisani tunakuja kukutana na Bwana wa majeshi, na huyo Bwana yuko hapa leo. Come on. Yuko hapa leo. Yuko hapa leo. Kuna nguvu nairuhusu sasa hivi inatoka kwenye madhabahu. Hiyo nguvu inatoka kwenye madhabahu kama mto uliofurika. Hiyo nguvu inatoka kwenye madhabahu kama mto uliofurika. Moja inakuja kwako, moja inakuja kwako, moja inakuja kwako. Kuna watu wanaguswa, kuna watu wanaguswa, kuna watu wanaguswa, kuna watu wanaguswa sasa hivi, kuna watu wanawekwa huru sasa hivi, kuna watu wanaguswa sasa hivi. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, kama mito ya maji, kama mito ya maji, kama mito ya maji, kama mito ya maji. Touch, come on, touch, come on, touch, come on, touch, come on. Cheza, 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 cheza. Touch, come on, touch, come on. Kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano. Na kunyanyua leo, na kunyanyua leo, na kunyanyua, na kunyanyua, na kunyanyua, na kunyanyua leo. Agano lolote kwenye macho, kwenye mikono, kwenye miguu, agano, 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 mwachie, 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 no, mwachie, no, mwachie. Naona vitu kama shanga, shanga katika ulimwengu wa roho ni shanga za kichawi, zile ziko kwenye agano. Naziona kwenye viungo vyako, naziona kwenye mikono yako. Ona moto wa Yesu, ona moto wa Yesu. Fire, Holy Ghost, fire, Jesus, fire. Unaweka huru leo, huwezi kukaa tena ndani ya maisha mwanamke huyu. Pigie makofi Yesu mazuri, pigie makofi Yesu mazuri, pigie tena Yesu makofi mazuri, pigie tena Yesu makofi mazuri. Inua mikono yako juu. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Kuna kitu kinatokea kwako, kuna jambo linatokea. Fire, Holy Ghost. Kuna kitu kinatokea. Waliokutengenezea hayo hawataweza. Kuna kitu Mungu ananiambia wewe mwanamke, hili ni agano katika tumbo lako, na hili agano katika tumbo lako limekwenda zaidi ya miaka 15. Namwona mwanamke mmoja akiwa amekamata kitovu, na katika hicho kitovu amekifunga kwenye nguo nyeusi. Peleka hapo mbele, amekifunga kwenye nguo nyeusi hicho kitovu, alafu amekipeleka kwenye shimo, alafu ile shimo alijafukiwa udongo. Kila siku anakwenda kufanya ibada katika ile shimo, analitamkia tumbo lako ya kwamba alitakaa alipokee, na kila kitakachoingia kwenye tumbo lako kitakwenda kuzikwa kwenye hilo shimo. Ananuia maneno hayo, na mpaka anazungumza sasa asubuhi ya leo amenuia maneno hayo, na hii ndio nguvu ya Mungu inakuja, inakwenda mpaka kwenye hilo agano, mahali ambapo kitovu chako kimezikwa. Now fire! Kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Now kuna kitu kinatokea. Now kuna kitu kinatokea. Now kuna kitu kinatokea. Nadai tumbo lako mwanamke, nadai tumbo lako, nadai tumbo lako, nadai leo, nadai leo, nadai leo, nadai leo. Jesus. Beba, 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 beba. Naiona nguvu, naiona nguvu, naiona nguvu, naiona nguvu. Msimamishe, msimamishe. Naiona nguvu, naiona ile nguvu. Wagiriki wanasema dunamis. Naiona nguvu, nadai tumbo, nadai tumbo lako, nalidai. Fire! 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 Tumbo linaletwa, linaletwa. Njoo, njoo, njoo.
Weko, chapia Yesu makofi mazuri. Sema Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, hakuna kama wewe. Ongea kwa sauti na bembeleza nani hapa?